Ujasiri huu unaozungumza wewe binafsi haukupi matatizo, labda ukajikuta wewe mwenyewe unaingia kwenye matatizo, unafatwa na wachawi, labda pengine ama mashetani kuja kukufanyia vitimbi vya kadha wa kadha na vitu vingine vingine?
Mimi nashukuru alhamdulillah. Maanzali hii kazi nilikuwa sitaki, nimelazimishwa. Mmesikia nitumikie viumbe, na viumbe hao ni baina ya mashetani na binadamu na majini pia.
Na mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, tupo katika mwendelezo wa kukuletea habari, visa na mikasa, lakini kwa mengi ya kujifunza kupitia maisha ya watu, kadhalika maisha ambayo yametuzunguka. Na leo tuko katika mwendelezo kwa Dr. Mariam, kwa wale ambao ameweza kuwasaidia. Huyu hapa ni mmoja kati aliyopata kusaidiwa na Dr. Mariam na kuweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi. Atatueleza ni nini ambacho kilikuwa kinamsibu, lakini mara baada ya kusibiwa nini ambacho kilifuata, lakini mara kile ambacho kilifuata nini ambacho amefanikiwa. Hii hapa ni exclusive interview itakaongozwa nami Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Madi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umefika kwa Bi Mariam. Bila shaka utakuwa ulikuwa na tatizo mpaka ukaweza kufika hapa. Tueleze kwa undani kabisa, tatizo gani ambalo ulikuwa linakusumbua, lakini mara baada ya kufika hapa nini ambacho uliweza kufanyiwa ama kusaidiwa, na hadi sasa mwendelezo wa kile ambacho umeweza kusaidiwa ukoje hasa?
Kwa Bi Mariam nilimjua baada ya kugonjezewa na mtoto wangu wa pili, alipata matatizo ya madudu ama matatizo ya Kiswahili. Ndipo nilipokutana na Mariam na akanambia kama anafanya tiba, na nikamfuata hapa, na alianza kwa kumfanyia kisomo na madawa mbalimbali ya kunywa na kufukiza. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana, na nilikuja takriban karibuni mwaka nzima nilikuwa namleta mtoto wangu hapa kufanyiwa dawa. Lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi afadhali yamepungua asilimia karibuni naweza kusema 90. Hajambo vizuri, nashukuru alhamdulillah, sio kama alivyokuwa mwanzo.
Nini ambacho kilifuata mara baada ya kufika hapa, na nini ambacho unahisi mwanzo alikuwa nacho na sasa hivi hicho kitu ambacho alichokuwa nacho sasa hivi hana?
Mwanzo alikuwa halali usiku, anapiga makelele kila mara anaanguka, lakini badala ya kufika hapa afadhali, badala ya kupata kisomo na madawa mengine mbalimbali, afadhali hajambo. Na pia ilikuwa hata kukaa peke yake alikuwa hawezi, nilikuwa siamini hata kumweka peke yake, nilikuwa na hofu hata ya kuolewa. Lakini badala ya kufanya dawa hapa, Mwenyezi Mungu alijalia suhudi mpaka sasa hivi kanaolewa na yuko kwake takriban mwaka mzima sasa hivi.
Kwa mambo ambayo amekufanyia Dr. Mariam, nikikwambia umueleze kwa ufupi ama uweze kuyazungumza yale ambayo amekuwa nayo Dr. Mariam, utamuelezaje hasa?
Naweza kusema Bi Mariam ni mtu ambaye ni mtu mzuri, ambaye hana tamaa ya kufanya hata hiyo kazi yake anayoifanya, basi ni mtu mpenda watu, ni mtu mchangamfu, na pia hana tamaa ya pesa wala nini, yani hana ubaguzi wowote. Ukimfika basi atakupokea vizuri na atakushughulikia kwa moyo mkunjufu.
Ulihangaika kwa watu wangapi ama sehemu ngapi na hadi kufika sasa hapa umeweza kufanikiwa?
Nilihangaika kwa maustadhi kadhaa, karibuni sehemu tatu. Nilienda kumwomba Mungu, lakini ikawa bado hali haijawa vizuri. Lakini nashukuru nilipofika hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu kajalia kupitia mikono yake, Mwenyezi Mungu kanipa shuhudi afadhali, hajambo.
Una wito gani hasa kwa jamii iliyokuzunguka kutokana na kisomo chake hichi kwa Dr. Mariam?
Wito kwa jamii, nawaambia kama wana matatizo kama haya alokuwa nayo mtoto wangu na mengine pia matatizo mbalimbali anafanya, basi nawaambia waje, wala hakuna gharama kubwa wala hakuna usumbufu wowote.
Kabla ya kufika hapa, Tumezoea kwamba mtu akifikwa na matatizo kama hayo, akiwa na mashetani hayo, masuala mengine mbalimbali, pengine huwa kuna vituko ambavyo anavifanya yule ambaye ameingiwa na ule shetani. Katika vituko ambavyo alivyokuwa anavyouma nao ni vipi hasa mpaka vikakufikia stage ama ukafikia stage ya kuweza kufika hapa?
Vituko alivyokuwa navyo vya kwanza ndio hivyo, alikuwa usiku anataka kutoka nje, nikilala lazima funguo nilale nayo ndani ya foronya. Na pia usiku kucha ilikuwa hatulali. Na pia ndo alikuwa akijiingiza kwenye matangi ya maji, akiingia mle, akikoga mule, nini, kisha baadaye akitoka. Na alikuwa akidai kama yeye ni jini bahari. Na nilikuwa nikimwamini kama pengine ni jini bahari kweli, kwa sababu baadaye ndo alikuwa kama hivyo anajitia kwenye tangi la maji. Anakoga, ana nini, na ndio hivyo tena mengine ndio hivyo, usiku wa kucha hatulali, anapiga makelele, anahangaika, anataka atoke nje. Kwa kweli hali ilikuwa nzito.
Wakati anajitia kwenye tangi la maji, alikuwa anakaa ndani ya tangi la maji kwa muda gani hasa?
Alikuwa anakaa takriban hata dakika 10, lakini nilikuwa namwangalia kasimama, anakoga. Anakoga kama vile yuko kwenye bwawa.
Ukimuuliza unataka nini au umekuja kwa ajili gani, anasemaje hasa?
Anasema yeye katumwa. Anasema katumwa na mtu. Katumwa aje afanye vituko vile.
Lengo gani?
Kutukosesha furaha tu. Kutukosesha furaha. Na tulikuwa tumejenga hata hatujamaliza, akadai kama pengine mmejenga nyie hapa. Kwa hiyo pia nimeletwa kwa lengo hilo, na pia asifanye mtihani kwa sababu maradhi alimpata bado kama wiki 2 atafanya mtihani wa form 4. Ndipo ilipoanza hivyo vituko na matatizo.
Hali yake sasa hivi ikoje?
Hajambo, japo hajaondoka kabisa kabisa, lakini hajambo vizuri sana. Na hususan sasa hivi atakapokuja kama akakuta ndani kuna tatizo, basi anaweza kuja yule mdudu, lakini kisha hakai sana anaondoka. Katulia, yani ya vile vituko na vitimbi vile vya mwanzo vyote vimeondoka.
Tumepata kuzungumza na baadhi ya wakina mama na sasa tuwasikilize upande wa wakina baba nao mara baada ya kufika hapa, nini walichokuwa nasumbuliwa na nini ambacho kimefuata mara baada ya kufika hapa na ni nini ambacho wamefanikiwa kupitia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullah.
Kwa majina unaitwa nani hasa?
Naitwa Saleh Said.
Saleh, umefika hapa kwa lengo gani?
Hapa nimefika kwa lengo la matibabu. Nimekuja, nilikuwa naumwa na nikaja hapa, nilikuwa na matatizo mengi kwa kweli.
Tatizo gani hasa?
Kwa kweli ilikuwa usiku silali. Njozi tu mbaya. Njozi ambazo kuwa naota kuna mtu ananifuata na wakati mwingine anataka kupigana na mimi. Na wakati fulani vile vile anakuja yule mtu kutaka kunivamia, vitisho ndani, lakini sasa hizi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa unamfahamu huyo mtu ama vipi?
Mtu alikuwa simfahamu.
Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea kuweza huyo mtu kuweza kukufuata usingizini na kuweza labda kuna kitu ulifanya ulimfanyia?
Kwa kweli siwezi nikafikiria kwamba kuna kitu nilikuwa nimemfanyia au kulikuwa kuna tatizo fulani. Ilikuwa binadamu tunajua wakati mwingine unaweza ukalala ukakujia vitu kama hivyo. Basi
Ulikaa nalo tatizo hilo kwa muda gani hasa?
tatizo hilo nilikaa nalo kwa kipindi, inaweza ikafikia kama mwaka hivi, lakini sasa bahati nzuri huyu dada ilikuwa tunaelewana zamani, kwa hiyo nikamuelezea na yeye akanambia njoo nikufanyie tiba, na nikaja kwake yeye akanifanyia tiba. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa muda gani alikufuatia?
Alinifanyia tiba kwa muda kama miezi miwili tu hivi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa hali inaendelea vizuri kabisa, yale matatizo yote yameondoka, niko fresh, hamna tatizo.
Ulivyokuja hapa uliambiwa kuna tatizo hili linasababishwa na kitu gani?
Yeye mwenyewe tu aliniambia kama hizi ni husda, wachawi hawa wanakufuata. Kwa hiyo akanipa madawa nikatumia, nashukuru Mwenyezi Mungu, yale matatizo yote yameondoka.
Hivi sasa niko vizuri.
Hebu zungumza na wanajamii ambao wamekuzunguka, wenye matatizo, wenye nini, uelezee hili swali. Au unawashauri nini?
Mimi nawashauri wa jamii wowote mwenye matatizo, yupo Uswahili, yapo hayo matatizo, na kama mtu ana matatizo basi asichelewe kumfuata Dr. Mariam. Ni mtu mzuri, hana matatizo yoyote. Ukija na matatizo yako anakusaidia na yuko vizuri kwa kweli, dawa zake zinatibu. Alhamdulillah. Mimi ninazungumza ni kwamba tayari ameshanifanyia tiba hizo na niko vizuri. Kwa hivyo nawashauri watu waje na wao, wasirudi nyuma.
Mimi naitwa Juma. Nipo Darajani. Bi Mariam ni mtu wangu wa karibu sana, ni ndugu kiasi fulani kwa ujirani. Kwa hiyo tumekuwa kama ndugu. Kosa uzazi kwa muda kipindi kirefu sana, kuhangaika madawa sehemu mbalimbali, lakini kwa bahati alikosa dawa. Sasa kwa bahati tukaja naye hapa, Mwenyezi Mungu akajalia, baada ya kupata ile dawa akapata ujauzito na sasa hivi ana mtoto kubwa tu baada ya tiba yake.
Alikuja hapa akapewa dawa akapata mtoto, anaumwa kitu gani sasa?
Yeah. Ni matatizo ya majini alikuwa anamsumbua haya, kwamba yanazuia uzazi. Kwa hiyo kila hata kama anakutana na mume wake katika tendo la ndoa inabidi hakuna kitu ambacho kinachopatikana, faida yote hamna. Lakini baada ya kupata ile tiba ile, Mwenyezi Mungu akajalia akapata ujauzito na kupata mtoto.
Wako ni
Kwa yule mwenye matatizo ni vizuri zaidi kuja hapa, na hasa mambo ya majini haya. Basi ni vyema zaidi aje hapa ili akutane na Bi Mariam alafu amueleze nini tatizo. Inshallah kwenda akapata nafuu inshallah kwa uwezo wa Allah, akamaliza lile tatizo. Kwa sio ni tabu wala sikae na matatizo, akatafuta wapi aende na aje hapa.
Jina langu naitwa Fatuma Ali na Kakibweni. Dr. Mariam nilimpata skuli ya Al Hassan Mwinyi. Kajitambulisha pale, akatoa namba zake za simu, nikachukua namba zake za simu. Kiukweli nikaleta majirani zangu, nikamleta mdogo wangu. Alhamdulillah akafanikiwa vizuri tu. Tatizo la uzazi, tatizo la bawasili, maradhi mbalimbali tu. Nyumba kama chafu pia inshallah Dr. Mariam anasaidia. Kwa hiyo nikaona mafanikio yale pale ni mazuri, nikavutiwa sana na dokta huyu, nikipata shida na kuja kumueleza. Mpaka karibuni nikaja nikamwambia mwanangu pia namuhisi kaluzi skuli. Akanambia nimlete, nikaja naye akanambia ni ucheza tu, hana tatizo huyu, ucheza tu. Kwa hiyo kiukweli Dr. Mariam dawa zake ni mzuri sana alhamdulillah, na wateja wengine pia nikipata pia namletea na nitazidi kumletea, na mimi mwenyewe pia Mwenyezi Mungu aniondoshee inshallah matatizo, niko pamoja naye ananisaidia vizuri.
lipi katika tatizo kubwa ambalo umekumbana nalo na ukaweza kukabiliana na Dr. Mariam akaweza kukusaidia?
Tatizo la kwamba sipati mimba, mume wangu yani mambo yake yale yanamwagika chini, lakini akatatua mpaka ikawa hayamwagiki chini. Kwa hiyo kiukweli pale ikajitahidi vizuri mpaka saizi yuko vizuri alhamdulillah, lakini Mwenyezi Mungu tu bado kusimamisha kile kizazi.
Kwa sasa hivi mambo mazuri.
Mpaka sasa alhamdulillah haumwagiki tena chini, unaingia ndani, lakini ndo bado kusimama tu moja kwa moja, kwa sababu msimamishi ni Mwenyezi Mungu.
Katika mambo ambayo akakusaidia, kikwambia ushauri jamii, unaishauri nini?
Na shauri tuje kwa Dr. Mariam kwa sababu Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie kipaji, ni mzuri, tiba zake nzuri. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu azidi kutia ile idhini ya kwamba ya tiba tufanikiwe. Mimi nawashauri wenzangu tujeni kwa nguvu, kwa sababu naona ni mzuri mpaka sasa hivi vizuri tu, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Yameelezwa mengi na waliotueleza kwa muda mfupi uliopita. Huyu hapa ndio Seringi mwenyewe ambaye anayatibu haya matatizo. Yeye kwa upande wake amekabiliana nayo vipi na hadi kufikia sasa wagonjwa hawa wanaendelea? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi Mariam,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
bila shaka ameelezwa mengi hapa, tumeshazungumza kipindi kilichopita na sasa ni awamu ya pili hii. Kwa aliyozungumzwa unaweza kutueleza kwa uchache sana kuhusiana na hawa ambao tumewahoji hivi punde?
Nashukuru alhamdulillah kwa hawa waliozungumza, nimewasaidia alhamdulillah, si haba, wasaidia vizuri tu, sababu kama mama mwanzo pale akaelezea kuhusu mtoto wake. Yule mtoto mashallah alipokuja hapa maradhi yanamsumbua sana, yani tuseme kama karibu kwamba ni chizi. Umesikia? Tumemsaidia alhamdulillah. Alikuja hapa ni wa kufungwa miguu na mikono, lakini alhamdulillah sasa hivi yuko vizuri, na alikuwa hasimami, akija mume anakataa kuolewa, alikuwa na jini mahaba, tumemuondoa, sasa hivi yuko kwake alhamdulillah. Umesikia? Na wa pili yule aliyokuja akaelezea kuhusu yule mwanamke ambaye alikuwa hajapata ujauzito. Alhamdulillah, mwanamke yule alikuja hapa ana miaka 7 toka olewe. Umesikia? Alikuja miaka 7 toka olewe, ndio yule aliyosema kwamba hana hamu ya kukaa na yule mwanamume kwa sababu toka muoe miaka 7 na wakati yeye huko mwanzo kashaolewa kashazaa. Umesikia? Kwa hiyo huyu mume alikuja hapa nimwombee dua mume amwache. Umesikia? Kwa hiyo alipokuja hapa mimi nikafanyia dawa. Inshallah mwanamume yule baada ya kufanya dua ile kurudi kwa yule mwanamume ikawa ni mapenzi mara mbili zaidi. Umesikia? Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni ule jini anawasakil tu. Baada yeye na jini yule nilipomuuliza hapa akasema kwamba yeye katumwa na mke alomuacha, kwa sababu baada ya yule mwanamume kumuoa yule mwanamke wenyewe anaitwa Gladi. Umesikia? Baada ya kumuoa yule, yeye yule mwanamke wa mwanzo aliozaa watoto wanne akataka kuachwa. Umesikia? Alipotaka kuachwa, nadhani yule, najua tena wengine wanaomba kuachwa, lakini bado roho ziko pale pale. Umesikia? Roho ziko pale pale. Inshallah kwamba wanatamaa, mtu anampenda anamtaka, lakini hasira tu pale na kuvumiliana hawawezi. Umesikia? Sasa kwa hiyo mimi sikutaka kuyafanya yale ambayo waliniambia, mimi nilifanyia pale. Inshallah Mwenyezi Mungu aondoshe nani husda ile, aondoshe mashetani, aondoshe majini wale wapendane kama kawaida. Kwa hiyo namshukuru alhamdulillah. Mungu kazitakabali dua. Mwanamke yule hakufika wiki 2 alibeba ujauzito. Umesikia? Alibeba ujauzito, badala ya kubeba ujauzito ule pale, nashukuru alhamdulillah nikamshughulikia kwa makombe tena mpaka akajifungua. Sasa hivi mtoto wake ana mwaka mmoja. Na mwaka mmoja. Na huyu mwanangine alofuatia, huyu alikuwa na shida sana, wachawi wanamsumbua sana. Kiufupi ilikuwa wachawi wanataka kumchukua. Umesikia? Lakini wao, mtu wowote hapa atapokuja kufanya dua kwangu mimi, memory zangu nikizipeleka kwake, basi huyo kokote aliko litakalomfika mimi hupata ishara kwamba fulani anataka kupata jambo la hatari. Umesikia? Kwa hiyo mimi huwa nampigia simu, kuna jambo kadha, jambo kadha, ile jambo umeliona? Nimeliona. Umesikia? Tunajua tunafaidiana, basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Umesikia? Alhamdulillah. Na wengi wanaokuja hapa wanaofanyiwa dawa, wakienda katika majumbani mwao, labda wamepata misukosuko huko ya usiku, labda ya adhabu wanaopata, basi utakuta bwana, nilikuwa napigwa, lakini nakuta Bi Mariam umekuja umenisaidia. Umesikia usiku ule, nashukuru alhamdulillah. Mimi kila nikipambana na vita na kwa na wewe unanisaidia. Kwa sababu hata yeye anasema yule katika vita vile alivyopambana, umesikia, alijikuta anapigwa katikati ya uwanja wa mpira, basi pale pale akajiona mimi nimetokezea katika lile gongo analopigwa, mimi nikalizuia, nikampa yeye, akampiga yule. Basi alhamdulillah siku ya pili akaambiwa ni mgonjwa, akutimiza siku ya tatu yule mtu kafa. Mmesikia? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Matokeo kama haya Bi Mariam, unajifunza nini hasa?
Kujifunza, yani nahisi kujifunza ujasiri sana, kwa sababu yani hivi vitu bwana, kwanza sisi wenyewe tunatakiwa tuwe jasiri kupambana navyo, kwa sababu kupambana na mashetani ni shida. Nisikie, ni shida kubwa sana, lakini kwa vile tunamwamini Mwenyezi Mungu, mesikie, na Mwenyezi Mungu ukiwa humfanyii mabaya, msikie, hufanyi mabaya yale ambao ameyakataza yeye kwamba haya msifanye, basi na wewe ukiwa hufanyi, basi Mwenyezi Mungu anakushushia kipawa, anakushushia viumbe, mmesikia, mbali mbali vikakusaidia kutenda kufanya dawa.
Kuna tatizo ambalo umeweza kupata mara baada ya kushughulikia kesi za watu mbalimbali? Maanake tumezungumza neno ujasiri. Ujasiri huo haujawahi kukwaza sehemu nyingine yoyote?
Ujasiri huu mimi haujawahi kunikwaza, ila toka nianze kufanya dawa hapa kuna watu wanakuja kunijaribu. Wanakuja kunijaribu, wanaona huyu mtoto mdogo kama huyu Tu kwa sababu vitabu ninavyovisoma mimi hapa, nyumba 40 kulia hazifanyi kazi, nyumba 40 kushoto, kaskazini, mashariki, kote 40 40 hazifanyi kazi kwa vitabu tunavyovifanya. Kwa hiyo wale washirikina, wachawi, umesikia, na wale wanafanya mambo ya ushirikina, wanaona kwa nini kila tunalofanya linafeli? Kwa nini kila tunalofanya linafeli? Nani anasoma vitabu vizito kama hivi? Umesikia? Kwa hiyo wanapambana, wanatafuta. Umesikia? Tukiamka mlango huu wa geti huu, nikiamka sana, kuna siku tatu nishakuta nazi zimepigwa nyingi sana hapo mlangoni. Lakini mimi hata sishughuliki kwa sababu mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Na lolote naamini litakalonifika mimi Mwenyezi Mungu kashaliandika kwamba limfike Mariam. Kwa hiyo sina uwezo wa kulitatua. Mmesikia? Lakini kwa ninavyojikinga kwa dua, mmesikia, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ananipa nguvu. Namshukuru, sijawahi kufeli toka nianze mpaka leo. Ila kuna ashayenijaribu hapa na siku ya tatu akazikwa. Alikuja jamaa mtu mzima sana, mmesikia, nilikuwa namsaidia watoto wake. Sasa watoto wale kumbe ilikuwa wanaharibika kifamilia. Mmesikia? Sasa kumbe akaona nani ananifujia huyu mambo yangu. Mmesikia, alikuja naye hapa akanija kuja kama kuja kufanya dawa, lakini hapa kutoka tu nikaona ishara yule hakuja kufanya dawa, akaja kunijaribu. Umesikia? Na akafanya ubishi wake, siku ya tatu akazikwa. Umesikia? Mimi sitaki hayo yatokezee, lakini viumbe ambao wananiamrisha nifanye haya. Umesikia? Kwa sababu hata mimi wakija watu wanataka fungo la nyumba. Umesikia? Kuna mafungo matatu. Kuna fungo utaganda tu getini, kuna fungo utatafunwa na nyoka, utajikuta kama umetafunwa na nyoka, na kuna fungo pia utaanguka tu. Umesikia? Baadaye wewe utachukuliwa, yani uadhirike tu. Umesikia? Hasa ile fungo ambayo kusikia mtu anachagua, anataka mimi nataka fulani akinani tu, akiingia tu kwenye geti afariki. Mimi huwa sipendi. Umesikia? Vizuri ufanye fungo mtu aadhirike tu. Akiadhirika ule hana muda. Hana muda basi atafariki tu. Yani kwa sababu kaadhirika. Wito wangu mimi nawaambia kina mama wote walio na matatizo ya watoto wao, ya wao wenyewe, basi waje hapa nije niwasaidie. Mimi siku ambayo ofisi yangu itakapojaa watu huwa najisikia raha sana. Siku nilikuwa sina mgonjwa, mimi naumwa. Umesikia? Kwa hiyo nawaambia waje, ikiwa wana pesa, ikiwa hawana pesa, waje kwangu niwasaidie, kwa sababu mimi nitakapowasaidia wao ndo mimi uzima wangu. Umesikia? Mimi ndo uzima wangu, nasikia furaha sana. Umesikia? Japo kwa wao sikupata malipo kutoka kwao. Umesikia? Basi mimi napata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile ninavyotenda haki na simshirikishi, basi unishushia viumbe kutoka juu vikaja hapa kufanya kazi kuwasaidia watu. Namshukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Mungu anilinde, Mungu anishushie ngao kutoka juu inshallah. Niweze kufanya mazuri, mabaya niachane naye, na asinipe nguvu kuyafanya mabaya.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Dr. Mariam. Bila shaka utakuwa umefaidika na mengi ambayo umezungumzwa hapa, hususan kwa mama yetu ambaye aliweza kutangulia hapo au, lakini upande wa mababa zetu wawili ambao wamekuja kueleza yale ambayo yalikuwa na wasibu, lakini hitimisho amelifanya steringi wa mchezo huu ambaye ni Dr. Mariam, ambaye kwa sasa jina lake limekuwa linasambaa sana kwa upande huu wa Zanzibar. Nazungumza hivyo, lakini nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, kama unasumbuliwa na jambo lolote lile linalohusiana na jambo la kishetani, majambo ya kichawi hayo, basi Dr. Mariam pia anaweza kukusaidia hilo na ukaweza kufanikiwa tamam kabisa. Yeyote yule ambaye anasumbuliwa na mambo mbalimbali yakiwemo ya kichawi, ya kishetani pia, wewe ambaye upo hapa Zanzibar lakini jirani na Zanzibar, nazungumza Dar es Salaam, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Nairobi huko, Oman, Qatar, Abu Dhabi, kwamba ukifika Zanzibar usisahau kufika kwa Dr. Mariam ambaye kwa sasa ni daktari bingwa ama seringi wa masuala haya ya kichawi na kishetani ambayo yanawasibu binadamu. Hadi kufikia sasa sina la ziada. Nikuletea ripoti hizi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Madi. Nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.